J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Hatimaye ilikuwa inazungumzwa Yanga hii itafungwaje? Juzi pale Azam Complex Chamazi, Yanga imeweza kufungwa. Mashabiki wa Simba mnaonekana mnafurahi sana.
Si tumefurahia ligi, sio tumefurahia Yanga kufungwa. Tumefurahia ligi, tumefurahia. Unaposema ubora wa ligi ya Tanzania ni pamoja na kusimamia mpira uchezwe vizuri na matokeo yatoke kwa haki. Na mimi niseme nampongeza Ahmed Arajiga, ni refa bora. Nafikiri hata TFF hawana kazi ya kuchagua mwamuzi msimu huu kwa sababu mwamuzi kishajitanaisha. Nitumie mic yako kuongea kusema kwamba waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ambayo ina asali na maziwa tofauti na hela zetu za Tanzania. Unatakiwa ukachezeshe kombe la dunia, unatakiwa ukachezeshe fainali za CAF. Tunaposema ligi yetu inakuwa, tunapoziona timu zetu Simba na Yanga zinaingia makundi klabu bingwa, makundi shirikisho, tunataka tuwaone na waamuzi wetu wakipiga hatua. Hizi mechi zenye tension, hizi mechi zenye maamuzi, mechi kama hizi za Azam na Yanga inatakiwa kuchezeshwa kwa namna ya sheria 17 za FIFA zinavyosema. Nimpongeze Ahmed Arajiga, amechezesha mpira kwa haki na sheria 17 na matokeo tuliyopata ni yale. Ukichezesha mpira kwa haki, ukichezesha mpira kwa sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunaiona ambayo wanakaa kuanza kuwalaumu mawaziri, si kulaumu nani, lakini mpira wa haki na sheria 17, Yanga halisi ndio ile tunayojua. Kwa wakati sisi tunalalamika tunasema waamuzi wa Tanzania wanaharibu mpira, tulikuwa tunajua kiwango cha mpira ndio kile, sheria zikisimamiwa matokeo ndio yale pale tunayaona.
Lau wakati wewe unamsifu Ahmed Arajiga, baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wanalia na Ahmed Arajiga kwa kadi nyekundu aliyompa Ibrahim Bacca, pia wakikumbushia foul kadi alitakiwa apewe Abdulrazak Hamza kwenye mechi yenu ya dabi akiwa amemwangusha Kennedy Musonda.
Kama wanalaumu Abdulrazak Hamza hakupewa kadi, mwamuzi alikuwa ni nani?
Ramazan Kayoko
Wakati tunamlaumu Kayoko, waliungana na sisi kwamba Kayoko ni mbaya?
walisema ni refa ambaye anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Na kuuliza swali, wakati tunamlaumu Kayoko mechi ya dabi kwamba Kayoko kabolonga mechi ya dabi, mashabiki wa Yanga waliungana na Simba kumshutumu Kayoko?
Walisema ni refa anafaa kuchezesha kombe la dunia.
Kwa hiyo unaposikia wanaongea, tafakari na utumie akili. Alishaongea mtu ambaye wamemtoa kwamba hata ukiwa engineer uwe si profesa, ukishabeba jezi ya Yanga unapungukiwa uelewa na ufahamu. Kwa wakiongea maneno hayo ni kama ni uelewa mdogo. Mimi nilishasema beki bora haimaanishi usipewe kadi nyekundu. Ni kweli Abdulrazak Hamza alistahili kadi nyekundu ile mechi. Lakini mechi ile ile ambayo Kayoko tunamlaumu, Simba ilistahili penalti mbili za dhahiri na Diarra alistahili kadi kwa sababu alidunda mpira mara mbili, mara tatu akadaka tena, akauweka chini akadaka. Kwa hiyo Diarra alistahili kadi, kulistahili penalti mbili ile mechi. Kwa wakati tunalalamika Kayoko, wao walikaa kimya. Leo hii tunapozungumzia ubora wa Arajiga, makosa wanayosema kwamba wao ile kadi ina shida, lakini bado Arajiga aliwafavor wao. Kulikuwa na tuta la Mudathir Yahya kwa wote walioangalia game. Zaili Shai ilikuwa ni penalty, bado Arajiga amewafavor. Kwa mechi ya juzi tunaposema amenyoka kwamba makosa ya kibinadamu yanakuwepo, lakini ukicheza katika makosa ya kibinadamu kama umechezesha kwa 80%, makosa ya kibinadamu yakiwa 20%, umefanya perfect. Umechezesha vizuri. Ndio maana nikamwambia waamuzi wa Tanzania, kuna nchi ya ahadi ya maziwa na asali, wanatakiwa kuipambania hiyo. Tunaposema ligi yetu tunaibrand, ligi bora namba 6 Afrika. Waamuzi wa CAF, chama cha soka cha waamuzi CAF, wanakuwa wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo unapopewa CV ya kupewa mechi kama hizi kubwa, leo hiyo wanakuita ukachezeshe ndio finali labda ya shirikisho. Wanaangalia nyumbani kwako wako unachezeshaje mechi. Wanaangalia mechi kubwa ulizopewa umezichezeshaje. Arajiga amechezesha perfect sana. Arajiga ametuonyesha kwamba kumbe waamuzi wa Tanzania wanasomeshwa kwa kiwango kikubwa mno na sheria wanazijua vizuri sana. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wanaharibu, wanakuwa watumwa wa watu. Wanafanya maamuzi kwa maelekezo ya watu. Wakichezesha kwa sheria 17, ladha ya mpira inaonekana. Juzi Yanga na Azam mechi tumeiona mechi bora sana, vizuri sana kwa Arajiga.
Kwa unavyosema unampongeza Arajiga alivyochezesha na Yanga ndio hii, una wasiwasi na quality ya Young Africans kwa matokeo ambayo ameyapata huko nyuma, yani kwamba ubora wake Young Africans sio sahihi?
Shida unapokuwa unashiba leo huwezi kujua umekula kwa sababu gani. Inawezekana ukashiba leo lakini unajua labda mkeo kazurura huko kaleta chakula umekula. Ukiwa baba ambaye hujitumi unawezekana ukafurahia kushiba kumbe namna gani. Leo hii Yanga wanaimba wanampongeza Engineer Hersi. Ndio anayemuimba. Anayefanya kazi kocha ni Gamondi. Gamondi hapewi sifa, anapewa kazi, anapewa sifa engineer. Kama anapewa sifa engineer, yeye keshatimiza wajibu wake, kasajili wachezaji na kafanya kila kitu. Lakini muda mwingi anazunguka na timu. Gamondi hana kazi. Gamondi hana kazi ya kufanya. Na ndio maana engineer anatumia nguvu kubwa sana kuzunguka na timu apate matokeo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tunaijua Yanga halisi ilivyo, tofauti na hii inayokuwa inapata matokeo kwa sababu ya janja janja. Na ndio maana muda mwingi anapewa sifa engineer baada ya kupewa sifa Gamondi. Na mimi niliwaambia watu mapema kabisa, nisema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kupinga uwezo wa Nabi na kumsifu Gamondi. Natamka mbele hapa kwamba Gamondi hamna kocha alitembelea nyota ya Nabi. Na ndio maana leo hii sifa anapewa sana engineer kuliko kocha. Leo hii sisi tunasema project nzima ya Simba tunamsifu Fadlu Davids, mtu wa mipango, mtu wa maono. Lakini leo huwezi kukaa eti tunamsifu Mo kwa utendaji wake, lakini huwezi kukaa kila mara unaimba, unamuimba Mo, unaimba Mo, lakini tunasifu Fadlu Davids kwa sababu ya kazi yake ya uwanjani anayofanya. Mo keshafanya kazi yake ya usajili na tunamwambia Januari alete watu wengine, lakini kazi ya uwanjani tunamsifu Fadlu Davids. Lakini leo hii uwanjani matokeo sifa kwa engineer zinaenda kwa sababu ndiye anayefanya kazi kubwa, matokeo wapate. Ndio maana nasema mpira uchezeshwa kwa haki kwa sheria 17. Yanga tunayojua ni ile haina ubora huo.
Haina ubora.
Tukiama kutoka Chamazi sasa, majuzi ukiwa pale Kigoma uliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Mashujaa.
Tumeshinda goli 1-0, lakini mechi ilikuwa tafu. Mechi watoto waliikaba kwa sababu walichowaza wao ni suluhu, wanalala muda mwingi, wanapoteza muda. Mchezaji analala, anatoka nje hata hajatibiwa, anarudi tena ndani. Kwa hiyo muda mechi kageuka mechi ya kitoto. Hatukuona ladha ya mpira. Ndio maana niseme hata TFF wanatakiwa akae waangalie. Lazima akae mtu tofauti na kamisa wa kufuatilia dakika zinazopotezwa. Mtitu kasema asilimia, nafikiri sasa hivi mechi ile ya Kigoma zimechezwa dakika 70. Katika 90 nafikiri dakika 20 nzima wamecheza mchezo wa kitoto wa kupoteza muda. Kwa hiyo unapokuja muda ule wa kufidia zile dakika watu wana panic. Huwezi kucheza mpira dakika 70, watu wamelipa viingilio, wametoka mbali, wamesafiri kwa ajili ya kuangalia game. Utapata matokeo kwa kupambana, sio kwa kupata matokeo kwa kuifinya mechi, mnalala, mnagaragara. Mwisho wa siku kwa sababu una lengo la kupambania pointi, tuna wachezaji wenye quality ile, goli kama lile huwezi kulipata kwa forward wa kawaida, unapata forward wa viwango vya hali ya juu, Steven Jesse Mukwala. Na mimi niliongea watu, nisema Mukwala watu wanamlaumu, lakini tunacholaumu muda mwingine tuna shida pale mbele. Nilisema watu wa mbele wanaocheza pale winga na viungo wanapapala. Hawawachezeshi maforward wetu. Unamsifu Mukwala lakini lazima tumsifu Awesu Awesu. Amepeleka mpira sehemu inayostahili na Mukwala kaukuta pale anaweza kufunga. Nadhani bila ile kona kupigwa vile Mukwala asingepata kufunga goli. Kwa hiyo muda mwingine maforward wanafunga kwa sababu ya watu wanaowalisha. Kwa hiyo tumsifu na Awesu kapiga eneo sahihi, Mukwala kaenda kuikuta eneo sahihi, unapata goli kwa viwango vya maforward wa viwango wa daraja la juu mno. Mara ya mwisho nashuhudia Cristiano Ronaldo anafunga goli kwenda hewani anaganda.
Akiwa Juve, akiwa Madrid.
Forward ya viwango sana ile. Ronaldo kafunga magoli mengi ya namna ile. Juve, Manchester, Madrid kafunga goli kama zile. Kwa hiyo Mukwala anafunga goli la viwango vya juu. Forward wa kawaida hawezi kupata goli kama lile.
Mashaka yapo kwa mwamuzi, dakika ambazo amechezesha mpaka Simba anapata goli.
Mimi niseme tu tuna uvivu wa kufikiri. Yaani kwa sababu ndio muda mwingi tunaambiwa tupate kusoma vitabu na tupate kuweka kumbukumbu. Chamazi dakika zilichezwa ngapi? Nijibu. Chamazi zimechezwa dakika ngapi? Maana kuna watu wamegeuka watetezi wa Kigoma, alafu issue ya Chamazi haizungumziwi.
Ziliongezwa sana.
Nimesemaje? Dakika kama zinapotezwa waongeze hata dakika 10 TFF ili walifanyie kazi. Tumeona Katari. Watu wanajiandaa mechi karibu wiki nzima, wanafanya mazoezi viwanjani, lengo akacheze mpira na watu wanaenda uwanjani. Kila siku TFF wanadai watu waende uwanjani wakaone burudani. Mpira ni burudani, watu wakaone burudani. Watu wamewekeza hela. Wanapowekeza watu hela wanashuhudia vitu kama vile mnalala, mnagaragara. Onyesha performance. Onyesha uwezo. Sio kwa sababu umeenda bwana unatafuta sare, tafuta sare kwa kucheza, sio unatafuta sare kwa kulalalala, utafuta sare kwa kugaragara, unapoteza muda. Muda utafidiwa. Muda utafidiwa kwa sababu ule muda watu wameulipia, muda ule watu wameugharamia kuangalia burudani. Kwa hiyo wewe unayegaragara muda utaongezwa. Kwa hiyo ukisema Kigoma dakika ziliongezwa, hata Chamazi dakika zimefidiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.